Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kwa jina naitwa Nasoro Mzee, natokea kata ya Tandale, kijiwe cha Tandale kwa Tumbo cha kahawa pale.
Na jamii iweze kuzunguka kuhakikisha kwamba lile tatizo la ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake
Elimu kwa kweli tulioipata kutoka TIBA tokea mwaka jana mpaka mwaka huu 2020, tofauti kutoka 2019 kurudi nyuma.
kwa mwaka huu wameona kwamba inawezekanika, na imewezekanika kwa sababu ya nini? Sababu tulikuwa tunadhani kwamba watu walikuwa wanafikiria kwamba labda kwa sababu wana wadogo kupelekwa shule za ngazi za kata, lakini mwaka huu tuliweza kufanikiwa kutoa mabasi 8 kwenye ngazi ya kugonga maeneo shule za rufani, ambapo sasa kumbe inaonekana kwamba tumefikia sana wazazi.
Kwa kweli kurudi nyuma ilikuwa tupo kama kawaida, tunazungumza masuala yetu ya kawaida tu, lakini hivi sasa tunaweza kuzungumza masuala ya kijamii, masuala ambayo ya kuangalia jamii zetu zina majukumu gani, zina wajibu gani katika kuhusika, jinsi gani ya kuakizi watoto na kuondoa ukatili kwa kina mama na watoto.
Wameona kwamba kumbe hili jambo lina impact yake, kwa hiyo tunaweza tukafikia sehemu fulani. Ndio maana watoto wamekuwa wanashiriki kwenye yao, wananchi wa kawaida wote wanashiriki kwenye kushiriki hili, na tumekuwa tukiwachukua hatua kali sana.
Kwa sasa kwa kweli hali tofauti na nyuma.
Kituo kushiriki kaenda kutoa ushahidi dhidi ya tukio lililofanyika kwa mtoto wa kike ambaye alikuwa anabakwa.
Hivi sasa hali kidogo imekuwa nzuri zaidi, kwa sababu hata jamii au wazazi pale wanajua kabisa kwamba sisi tuna jukumu, nikiwa nyumbani nina jukumu, mtoto akiwa nyumbani ni jukumu langu kumwangalia kama mzazi, na akiwa shuleni ana jukumu kama mwalimu, inabaki jukumu la walimu kumwangalia kama mwanafunzi.
Kutwa na kwanza kipindi cha masomo asubuhi, kwa kushirikisha walimu kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali, ambapo mtoto wa kike akapata anataka kumbaka mtoto wa kike kwenye maeneo ambayo lakini wakachukua hatua na mpaka kesi ikapelekwa kituo cha huwa tunahakikisha kwamba jambo kubwa sio kufikisha tu mahakamani, lazima ukatoe ushahidi.
Kwa hiyo hivi sasa watu wana mwemko tofauti na hapo awali.
Kwa majina naitwa Marcela Francis Lungu, ni mkurugenzi wa shirika la Tiba Tanzania, ambao shirika la Tiba ni shirika lisilo la kiserikali ambao lilikuwa limelenga zaidi masuala mazima ya wanawake, watoto pamoja na vijana. Kijiwe cha Kahawa ni programu ambayo iko ndani ya Tiba ikiwa ina lengo kubwa la kushirikisha wanaume kuweza kuleta usawa wa kijinsia. Programu hii inafanyika kwenye vijiwe vya kahawa kabisa ambavyo viko katika jamii kabisa, ambao Tiba kama Tiba tunashiriki kwa kuwajengea uwezo wanaume, lakini pia kutengeneza wanaume ambao watakuwa vinara wa jinsia kwenye maeneo mbalimbali katika jamii.
Yaani zoezi hilo tokea mpango ulianza tulikamata watu wawili, na nadhani kwa kuwa shahidi bwana Ramadhani siku ulipokuja
Lakini mwisho wa siku lengo kubwa likiwa kuleta usawa wa kijinsia, lakini kupunguza masuala mazima ya ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake pamoja na watoto.
Na unapomzungumzia kijiwe cha kahawa, kwa
mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale
Ndio.
maana mnakuwa eneo lile ama ni jina tu?
alizungumza na bado kuna mkakati tena zaidi, kwa sababu hili swala lilikuwa kama ofisi ya serikali ya mtaa mpango ule baada
Kijiwe cha kahawa kinafanyika kwenye kijiwe vile vile ambavyo mnavyojua katika jamii. Hatutengenezi kijiwe cha kahawa. Tunaenda kwenye jamii, tunakikuta kijiwe.
ya majadiliano hayo, lakini imeonekana kwamba ili lifanyike kiufanisi zaidi, basi kuwe kuna taarifa kwa mkuu wa kituo cha polisi, kwa sababu isije ikatokea jambo zaidi ya pale ikawa matatizo zaidi.
Tunachofanya Tiba ni kupeleka ile elimu kwenye jamii, ni kuhakikisha tunawashirikisha wale wanaume ambao wanashiriki katika jamii, lakini pia hata wanawake ambao wako yale maeneo ya karibu ya kile kijiwe. Kwa hatutengenezi kijiwe. Kijiwe tunakikuta katika jamii husika. Tunachofanya sisi Tiba ni kupeleka ile knowledge, lakini pia kuweza kubadilisha mtazamo pia, visionekane vijiwe ni maeneo tu ya kukaa, yaonekane ni maeneo ambayo yanaweza kafanya mabadiliko makubwa sana kwenye jamii.
Taarifa ifike kwa mkuu wa kituo cha polisi, ofisi za mtendaji kata nadhani yupo hapa, na yani ni vyombo vya serikali kwa wastani wazunguka jamii ile ndani ya mji wa Tandale itambue kwamba kuna jambo fulani linafanyika.
Na kwa nini mmeamua kufanya kwenye vijiwe, sio labda baa ama maeneo mengine labda bichi?
Yeah. Kijiwe kwa sababu tumeangalia ni eneo ambao kijiwe kuna muda ambao watu wanasikilizana.
Kwa hiyo kwenye gari watu wawili wakamatwa kwa taarifa.
Kijiwe ni eneo ambalo kuna muda ambao mada itawekwa pale itajadiliwa, lakini ni eneo ambalo kuna mwanaume ambaye kila ikifika jioni lazima pale apite, lakini ni eneo ambalo unakuta kila siku kuna wanaume pia wapya wengine wanaingia.
Nafikiri labda kwa kumalizia hilo, sisi kama kata ya Tandale, ni kata ambayo ina mtaalamu wa jamii na moja ya mikakati iliyojiwekea ni kuhakikisha kwamba
Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu anaingia na kutoka, ni eneo ambalo kunaweza ikafanyika mada na watu wakasikilizana, ni eneo ambalo pia linaweza likajadiliwa na kuweka mabadiliko.
kwenye mikakati iliyojiwekea katika vikao vya wenyeviti kuhakikisha kwamba licha ya umuhimu wa kata ya Tandale, lazima tuhakikishe kwamba tunajenga kamati za mama
Lakini pia kuna wale wanaume kwenye kijiwe ni kama wana umoja hivi, kwamba wanajua kwa sababu labda kuna kijiwe cha Simba na Yanga, kwamba wanajuana, sisi ni wana Simba na Yanga, ajenda zetu ni hizi, tunaweza kujadili hivi.
kwa sababu kuondoa ukatili vijana na kuhakikisha wanakwenda shule kwa hata shughuli zote za kimasomo.
Kwa hiyo tumeona ni eneo ambalo unaweza kupeleka ajenda ikajadiliwa, lakini pia ni eneo ambalo kafanya mabadiliko katika jamii.
Na
Na tukakubaliana kwamba moja kwenye vikao vyetu,
Labda na mkiwa hivyo wanaume hiyo elimu wanakuwa wanapokeaje? Wanaonekana kuelewa ama?
Mwanzoni tulivyoanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni eneo ambalo wanaume wamezoea kuzungumza masuala ya uchumi, ya siasa, ya mpira, lakini tuliingiza masuala ya jinsia mwanzo, lakini baadaye tulivyo wa engage ndio hapo tunaona kuna mabadiliko kabisa kabisa.
tunajua tulikuwa tunashirikisha walimu wakuu kama wataalamu wa elimu ndani ya kata ya Tandale kwenye pale kuchangia changamoto ambazo zinawakabili, ambazo wenyewe kwa kila kutengeneza changamoto zinawakabili waza kwamba kuhakikisha kwamba elimu inakwenda juu ni kwamba kuondoa utoro mashuleni, ambalo kwa kiasi kikubwa sana tuliweza kugundua kwamba watoto wa kike ndio wengi wanakabiliwa na swala la utoro kwa sababu ya nini?
Kuna vijana ambao tunaenda baadaye tunakwambia jamani, tunaomba, kuna first stage walituambia kila wiki tunatamani mlete mada, lakini ikifika sehemu walituambia kwamba tunataka tumpate kiongozi wetu ashuke kwenye kijiwe ili pia tumuelezee ajenda zetu zipoza, kuona kwamba wanatuelewa na pia wanabadilika na kutaka kijiwe iwe ni platform ya kuleta mabadiliko katika jamii.
Ya kupata
Labda sasa mmefikia mafanikio gani tangu
kujiingiza kwenye vitendo vya
Ndio.
mafanikio?
ngono katika uzima, masuala yote.
Asante sana. Kwanza kabisa tumeweza kufikia wanaume 720 kwenye vijiwe, tumefanya vijiwe 22 mpaka sasa hivi, lakini pia ndani ya hao wanaume 720 tumeweza kutengeneza wanaume ambao tunaita si ni vinara wa jinsia.
Kwa hiyo pale tuliweka mikakati kwamba kuhakikisha kila mtaa, kila mwenyekiti kwa kushirikiana na kamati za ni kuhakikisha kwamba tunaweza kama kuligundua hilo swala la utoro mashuleni ili kuhakikisha kwamba watoto wa kike na watoto wadogo wa jinsia zote wanafika mashuleni katika
Leo ukienda Tandale kuna vinara wa jinsia wako pale. Ukienda Mwananyamala kuna wanaume ambao ni vinara wa jinsia wako pale. Ukienda Ilala pale vijiwe vya Simba na Yanga ni vya mpira, lakini tuna wanaume ambao tumewatengeneza ambao ni vinara wa jinsia. Lakini kingine ni kuwa mafanikio makubwa ni sasa kushirikisha waandishi wa habari.
Kuweza mwisho wa siku kuchukua hizi taarifa, kuchukua hizi story na kuzitoa kwenye jamii, wakuone kwamba wanaume wanaweza kushiriki, lakini pia kumaliza swala zima la ukatili wa kijinsia.
Kipindi chote cha masomo, na walimu wakuu walianalyze mpango wao kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafika wanafundishwa ipasavyo, na wenyewe
Katika hii miezi 3 ya project yenu mnategemea nini?
Asante sana.
wakawa wameanalyze kwamba wanahitaji darasa la 4 na la 7, kwamba kwa sababu ndio madarasa ambayo serikali yetu tumepeana, kwamba wanahakikisha kwamba wanafundisha vipindi vyote darasa la 4 na la 7 sheria lao, na sisi tuhakikishe kwamba tunambana mzazi, tuhakikishe tunambana mzazi kuhakikisha mtoto anafika shuleni.
Tarajio la kwanza ni kujengea uwezo wa wanahabari kuweza kukusanya taarifa pamoja na story kuhusu masuala mazima ya ushiriki wa wanaume kuweza kumaliza ukatili wa kijinsia. Lakini sio tu wanahabari. Sasa hizi unajua maisha yamebadilika, maisha ni digital, Kuna waragbishi katika mitandao ya kijamii. Tunataka nao pia moja ya ajenda ambayo kwenye mitandao ya kijamii iongelewe, hiyo ni kampeni kubwa ya ushiriki wa wanaume kuweza kumaliza ukatili wa kijinsia.
Na sisi sera yetu ni moja kwamba mtoto anakuwa wa serikali pale akiwa kwenye elimu ya shule, sababu shuleni kuna pesa, kwamba mzazi ahakikishe anafika shuleni, na sisi tutahakikisha mtoto analindwa akiwa shuleni, kwamba kwa pindi akiwa shuleni pale hakuna jambo lolote baya ambalo linamkuta na hawezi kutoka eneo la shule.
Lakini pia tarajio jingine ni kuwa na mjadala mpana zaidi wa ushiriki wa wanaume kuweza kumaliza ukatili wa kijinsia. Lakini pia ni mwendelezo wa vijiwe vyetu vya kahawa kila siku ambao tunavifanya ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii husika ambayo tumetarajia kufanya mradi. Maliza.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo.
Okay, naondoka.